That there's a demonstration now, wamefunga barabara. Eh? I should have gotten that report as soon as possible.
Sasa sijasikia kitu chochote.
Umekuwa secretary. Mama Tinga, Ron, you are now the freedom fighter.
Hiyo swali uliza kiatu, as in ask my shoe. Tende. Kumbe ukiamua unaweza furahi hivyo asubuhi na vile unaamkanga kama umekasirika.
He, hata usiseme. Ni vile story imenitokea kutafuta base ya kuweka biz. Si nimezunguka hii Mzalendo wewe. Nimezunguka hata ungefikira mimi ndio governor.
Kusunguka umesunguka kweli. Inaonekana uko na marafiki wazuri wanakutafutia nduka hivyo tu.
Vini. Mimi nakwambia Vini huyo boys. Ah, huyo boys ni kama bro wangu, hawezi niangusha. Tumetoka mbali sana na yeye.
Na kama hiyo nduka iko venye unataka na fili unasifu huyo Fini.
Ah, inasikia iko poa. Ni vitu nilikuwa nimedescribe. Vini ni West, alafu nasikia ni place moja special sana hata naweza fungua biz zingine kadhaa.
Unaongelelea kuhusu space na hata unjui unataka kuweka biashara gani na hata hiyo nduka yenyewe iko upande wapi?
Siko tu hapa majengo hapa chini hapa majengo.
Hii majengo.
Si ndio?
Si watu wanasemanga ati hiyo majengo imejaa wawezi.
Sasa hiyo ilitoka wapi? Ilitoka hiyo wapi? Ni vile ni ghetto tu lakini ni ghetto safe. Alafu huko nina mabeste wengi sana. Usijali hiyo story kaa hiyo.
Na mimi nasuku hao marafiki zako ni wale walikuwa wanakuharibu kitambo.
Hiyo haiwezi. Sasa najielewa bana. Najielewa hata sasa ni biashara nafikiria. Hizi mashida shida zingine sijui nini mimi sina time nazo.
Sasa watendi, lakini hiyo majengo tu, hiyo ako tu kama majengo, jichunge tu sana nayo.
Ah, niko fiti usijali. Hata kama sijui nimetumwa kwa nani, but mwenye amenituma na mtrust vibaya sana.
Haujui tena umetumwa kwa nani?
Mimi nilidirectiwa. Lakini usijali, kwani sasa una shida gani? Majengo ni kupoa, majengo ni nyumba 10. Huko kuna watu wengi wanajuana, na hata maybe nikienda huko nitapata watu wengi sana nawajua. Nikadhura kwa kana maswali zingine za huko.
Sasa basi inaonekana hiyo majengo unaipenda sana.
Huko nimetembea bana. Kwanza tukiona Solo ile happy tumekula. Gadhure, by the way, unajua nini? Solo akaenda huko, asimame kwa MCA, anawahi kuwahi.
Soro pia ni serebu huko.
Solo. Ongeza volume. Bado hujasema kwa sauti.
Tendi.
Mambo mbaya.
Some of these roads need serious maintenance.
Naona these people have been complaining, eh? Wameteseka sana.
Your Excellency, hao watu wamelia, wamelia. Huyu ni kama MCA wao walienda huko foreign trips. Na hawajawahi rudi, hawamjui, hawajawahi muona.
Yes, I've heard about this MCA. He's rarely seen in the county assembly. Eh? I thought he's busy working for his people.
Nimesikia kwamba yeye husaidia sana miradi za vijana, and considering that he's also a young person, ndo sababu amekuwa akisupport miradi za mayouth.
Ndio namuona sana, especially hapa kwa Kamjeshi Football Club. Yeye ndio chairman wa Kamjeshi Football. Anajua kucheza mpira. In fact, hiyo kitu anajua sana ni kufanya somersault.
I don't care whether he knows how to play football or not. Eh? Si hata mimi najua kucheza. Eh? What's the importance of kujua kucheza and you can't even help your people? This is nonsense.
Yenyewe hapo umeongea, Excellency. Hata wewe unajua kucheza. Kwanza Kamchesi FC ni nini? Hiyo sio jina ya football. Hiyo ni jina inafaa kupatiwa niligo group kama Chinkororo ama hizi sako za waisi.
So, I heard that the county assembly reports zaonyesha kwamba hakuja kuwa na debate yoyote kuhusiana na masuala ya barabara on this part of Mzalendo.
You know, we have been focusing on zile barabara za town.
Yes.
Tukasahau kwamba kuna watu wanaishi huku pia.
True, true. And na hizi sides kuna miradi nyingi sana, kuna factories, wakulima wako, kwa hivyo mashamba ni mingi pia.
You know, the cabinet secretary said we need to propose one project. Sasa sijui either this ama hiyo ya huko chini.
Boss, mi naona tutengeneze hii inateremka kule chini sababu wakulima wengi wanatoka huko na unajua chakula ndio pira ya mzalendo.
Captain, wacha mambo ya chakula bwana. We are serious here. Your Excellency, mimi na propose tuchenge hii main road kwa sababu factories mingi kama ya mandisi iko pale ama nanasi na avocado.
Hapo ni kweli. We need to build these factories. Manake unajua they need to work efficiently. Na wao ndio wameshikilia uchumi wa Mzalendo. But hata captain ako na point because wakulima ni muhimu. Eh? Na unajua hatutaki wa demonstrate tena.
Then what do you propose?
Sir, my proposal is that tutengeze hii barabara ambayo inalead kwa factories. Manake hizi factories ndio zimeshikilia uchumi wa mzalendo.
Sena, you are talking.
No, anaongea hivyo sababu anajua watu marafiki zake na marelatives wanatoka kwa hiyo barabara.
Captain, usiniongeleshe hivyo.
Nimesha kuongelesha.
Quiet. I'm going to make my own decision because you are all biased. Hizi factories hatutazijengea barabara yoyote. Kama ni kweli wanateseka, they will pool their own resources and construct the road. They have money.
We, Kadhu. Kadhure.
Kiare.
Yaani, ni ukweli ni wewe peke yako umeaso huku.
Si nilikwambia ulikuwa unadhani nakundanganya.
Na hii nyumba yenu ni kubwa. Unaona hii yenu ni kubwa si kama ile ya mdosi wetu.
Huku ni kwa ngafana. Underline hiyo ngafana.
Kwe.
Si kama ile ya mwamba wa Kenoru.
Ura ntomwamba. Mwamba Kenoru akina vile anajiringanga na hiyo yake.
Ati wesi ingia hata na viatu.
Hauwezi.
Atembee mzalendo anjionee majumba.
We. Enyewe yake sikuamini. Lakini kwani Pandosa ako wapi?
Pandosa alienda nyumbani huku. Mimi sasa ndio naongea na huruma.
Hai, hata usikii vile kumetulia. Kwa hivyo hata tende akiwa huku ndio anapiganga kelele.
Hausikii hata vile ametoka, hata kumenyamaza, hata hewa imekuwa mpya.
Inakaa vizuri. Na kisi akienda kazini mtafurahi wewe na Pandosa.
Kazi yake hapa ni kusumbua sumbua Pandosa akiingia anamfuata fuata tu.
Kila wakati.
Sote kazi yake ni kuenda kitchen kuchukua vitu.
Sasa anachukua hizo vitu zote akikula, kwani sinaenda wapi na hata anoni. Na haki ananishangaza halafu haki kuna muziki zingine zake anaekanga kwa sauti ya juu, asinifurahisangi. Anaweka volume kubwa, unasisikia mpaka ukiwa kwetu kwa nyumba.
Lakini mimi kuna ile inanifurahisanga. Yeah.
Gani hiyo?
Fimbo inasapa.
Oh.
Fimbo sapa te nye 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 nye.
Nye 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 nye.
Ukileta ete ukileta nye nye nye.
Ukileta nye nye nye. Hatutaki nye nye. Haki fimbo saba.
Fimbo sapa.
Hiyo kweli itakuanga. Kwa hivyo hata unasikizanga hizo muziki zao.
Naipenda sana. Sababu hiyo nikiweka kwa nyumba nikiimba, nasikianga vizuri sana. Nakumbuka kuna hii wakati niliimba hiyo wimbo nikipika, Captain alilala macho wazi.
Hivi.
Alikuwa randa.
Alikuwa anajua kumeharibika kumedhoka. Ai, Kadhurezi unanifurahisha. Yaani hata unatisia bwana yako na fimbo.
Siku hizi ni kunjanjaruka sister.
Hawa wanaume hivyo ndivyo inafaa otherwise. Na kwani leo uendi ofisini?
Tutakaliwa. Ayare, Mimi huku ni kukaa tu na kurelax.
Hasa.
Gafana anga hakuna mtu ako kwa ofisi, wote wameenda anga mbarambara, anga
Angaambia angasile miradi angaisa maendeleo. Hizo ndio sawa.
wana mzalendo tuchanuke. Wameenda hizo eh.
Ni sawa leo sasa ni kuzienjoy.
Mimi hapa hivi ni kuviranga free sababu nataka hata kuweka hiyo wimbo mpaka zile za bedroom bole.
Ah, kabisa na bendova, hata bendova uweke hizo tu leo tutazibamba.
Hapo ni vipi? Wacha niweke hii wimbo.
Leo ni kuzibamba.
Ndio hiyo.
Hizo ngeko kiano. Sasa huku ni sisi tunatawala hizo hata tu. Tupigwa hata pia leo, tutumie watu huko nyumbani tukiwa mambe. Ndio.
Si alikuwa afike by 10 hapa.
Eh, jamaa amekawia lakini alikuwa ameshoiwa, anamezea. Atafika in time, tumgoje tu kidogo.
Maybe ame lost bana.
Ai, sidhani kama anaweza kuwa amepotea.
Anaweza tumezea kweli saizi. Nadhani hata nikaa ametusahau bana.
Ah, hapana, sidhani anaweza tukumbuka. Juu mara ya mwisho tulikuwaga tuko kwa kale kapub tukikata maji, kale kapub kalitingwa.
Yeah.
Na alikuwa amechapa chapa hivi. Sidhani anaweza tukumbuka poa. Lakini kila kitu iko ready.
Kila kitu iko seti. Makamba za kumfunga, viti, maweapon, kila kitu iko sawa bana, iko.
Huyo ndio ule amekamu.
Bana.
We Teddy, Teddy, ni aje mzae kama hivi?
Wazito.
Eh, ni aje?
Ni aje jo?
Mambo vipi?
Bana.
Fiti jo.
Hali mambo.
Msee umetuweka bwana. Ulikuwa uko hapa by 10.
Mazee izeni jo, sikupenda kwangu. Ni vile nilikuwa nimelos kiasi alafu unajua pia nimekaa sijakaa mimi majengo hata naona kumechange mbaya. So nyinyi ndio wale wase wa Vini?
Ndio. Ndio sisi mzae. Biashara hapa majengo kila kitu si ndio tunakushikanisha mzae.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Jo. Na hata hizo rooms ni vile tulisikia unakamu ndio tumekusundia tutakushughulikia.
Mazee si mmedupoa, mazee mtakuwa mmeniokolea, mjui tu vile mtakuwa mmeniokolea. Nimezunguka mazee, nimeteseka mbaya. Yeah.
Iza msee.
Ni hivi ama hivi?
Na huko juu.
Poa basi tushieni.
Tupande hivi.
Poa.
Yes, Your Excellency. Si kupenda kwangu ni vile nilizaliwa surprise person. Hata shule yetu Nyakemincha ni mimi nilitangulia, walimu walikuwa nashangaa natangulia na school fees inafukuzwa.
By the end of this week nitakuwa nimedraft hiyo proposal so that next week nitatuma hiyo proposal kwa the Roads Cabinet Secretary.
Good. We need to act very fast, eh? Sababu najua ujenzi wa barabara huchukua muda mrefu kabla haujaisha. Chukua hata miaka.
True.
Eh? And we need to wrap all this before the next election.
Hapo ni kweli, Your Excellency. In fact ni vizuri pia tutafute kampuni ambayo inaweza kufanya hii kazi mbio. And Your Excellency, when it comes to that, of course, unajua vile kampuni yangu inafanya kazi mzuri.
I knew it. Yaani Kissinger, I knew you had interest in this. You mean hiyo ndo sababu ulitoa company? Ulikuwa na mpango wako?
Sasa Sena, when it comes to unasema interest unamaanisha nini? Because mimi nimekuwa nikisaidia gavana na hakuna haja kampuni mbaya ipatiwe contract while I'm here nikifanya kazi mzuri. Eh? I'm like volunteering.
Yeah, we'll see about that. Eh? Unajua hii ni project ya national government and they are very strict. Siku hizi wanachunguza hizi contract sana.
Haya! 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 Alice ndio huyo.
Aki ametuona.
Ndio huyo ametuona akiwa tumeisha.
Ametuona, ametuona. Anakuja, anakuja.
Tumeisha.
Anakuja.
Tumeisha.
Ni kama anakuja.
Amefika.
You cannot be serious, Bwana Governor. Watu wa Mzalendo wanangojea wafanyie kazi na wewe unazurura tu huku na rafiki yako.
Hey Alice, usiongee vibaya hapa tuko kazini.
Ati mko kazi. Si nimewakuta mkiongea. And to make it worse, even your ever idle secretary is here.
Excuse me?
At least for the driver, I can understand.
We, usiniongeleshe vibaya wewe.
Kumaanisha hakuna mtu kwa ofisi.
Kisirani sumbua bure. Tumekuja vizuri, tumepelekana vizuri, sasa unaharibu mood.
Alice. Tuko hapa, tumekuja hapa kuinspect barabara za Mzalendo.
Yes.
We want to build more roads for Mzalendo. So we need to be on the ground to assess the situation.
You must be joking. Wewe unafikiria tu maneno ya kutengeneza barabara. Haufikiri vile insecurity iko hapa Mzalendo. Haujaona vile crime imepanda hapa?
That's true.
Nyinyi mko tu hapa mnaongea. Na kuna mtu mahali sahizi nyumba yake imevunjwa. Kuna mwingine gari yake imeibiwa, or even worse than that. Mzalendo has become a den of thieves.
We are looking into that as well.
I can truly see that. This must come to an end.
Alice, ni kama unakuanga na shida wewe. Na hata tafadhali upande mbegu ya 310,000.
Boss.
Teddy, sasa hii ndio hiyo base niko nakwambia. Ndio hii sasa.
Ati hapa?
Base ndio hiyo.
Manze hii place haiwezi bana.
Ai, Buda, kwani ulikuwa unataka kufanya biashara design gani?
Manze mimi nataka place at least naweza fungua hardware place hata iko na store naweza store vitu. Hii jo haiwezi.
Kwa hiyo unataka nini kwa duka kubwa aje?
At least place watu wengi wanapita bana. Ndio ni make profit sasa hapa.
Hii ni area poa mtu yangu hii.
Muda boss, keja tumehangaikia bana, tumeshughulikia keja, alafu tena bana inakuwaje bana?
Okay, ni sawa sikatai, lakini mimi hainitoshi. Cheki hii duka bana. Hii sasa aje?
Teddy, hii biz tumeifanya kitambo bwana. Leo lazima tuacheke tujenge angalau bwana.
Hapo siwezi bishana. Pali ya kuwajenga nitawajenga. Kwanza isitoshe nyinyi watu wangu, si tushajuana saa hii. Na nikifungua biz hapa nitawagima job, nitawaachianga hata mtakuwa mbele pia nyinyi.
Hapo sawa.
Iko tu sawa, iko tu sawa. Iko tu sawa.
So unaweza get hiki basi hata nicheki.
Hebu cheki. Ama ulisahau kike jani nini?
Ni ujua nilitoka na maharaka. Oh. Mmoja nipigie mwasi mwambie niletee.
Hebu mdungie. Bonga mimi.
Hello Mwasi. Uko area mtaani? Fanya hivi, enda hapo kijani. Ambia mama akupatie hiyo funguo. Acha hiyo funguo iko na kiholder, hiyo nyingine yenye iko na ziko funguo mingi. Hizo za kiholder hizo za choo. Leta hizo zingine zenye hazina kiholder. Unipate hapa base haraka haraka. Ah, sawa sawa. Sasa hii tu.
So key na kama.
Inakam, key inakam.
Haya.
Mimi sina wasiwasi buda, as long as by jioni nipate keja, mimi nitafurahia sana. Na kwanza nataka kuipay leo leo, nataka sitaki kudoze kama sijalipa hiyo keja.
Basi tunaweza fanya hivi, tunaweza tetea round ukiangalia hizo zingine bado kitambo funguo iletwe, si ndio?
Oh, bado kuna zingine?
Bado kuna zingine.
Ah, tuende tukacheki basi juu hii mazejo.
Tunaambia huku ndo territory.
Poa poa. Like sana mazee. Nipate hiyo shop sana. Eh, boss. Na kwani huku ni wapi tena mnanipeleka? Mimi sioni kitu huku.
Kuwa mpole, kuwa mpole. Kabla tuanze hiyo biashara.
Wewe ni nini jo? Kwani wewe kwa nini wa hivi? Wewe ujinga nini? Ni nini jo mazee? Wewe nini jo? Ni nini? Wewe acheni mazee, ni nini bana? Ah, wewe. Wewe sasa ni nini wewe bana? Ah. Wewe kwani wewe rudi acheni jo mazee, ni nini sasa? Sio kekeja. Mazee jo. Sawa basi napanda. Sawa napanda, usinidunge sawa napanda. Sawa, napanda, sawa. Sawa, sawa. Sawa napanda. Wewe usiniumize jo, napanda.
Panda.
Sawa.
Panda ama kutoa mara wewe.
Haki hii ndio maisha. Si wakuwa na kuasa hivi peke yako kila siku.
Nakwambia hii ni riaso ya vile mtaishi kwangu mwaka ujao.
Ito kadhura wasa uongo. Kapteni hawezi jenga nyumba kama hii.
Mimi nina imani atajenga. Kwanza nikiendelea kumkalia vile nimemkalia, atajenga hata kubwa kuliko hii.
Oh, hiyo ni ndoto. Uko kwa ulimwengu wako. Kabla kapteni ajenge nyumba kama hii. Si nimekuwa ajusa.
Ajusa. Hiyo ni nini?
Ai, si ni nyanya mse ule mwenye ana meno.
Kajojo.
Katindiri.
Unajua unanitangaza Kiswahili umetoa wapi na vile tulikuwa tunaanguka Kiswahili tukiwa shule. Anga tarakai za sauti.
Sasa mzee songeli ya kivi. Lakini enyewe Kadhurosa nikwambie, ukitaka familia yako iendelee vizuri, wewe utaasana na vita wewe.
Ai, hiyo yangu na captain siite vita. Iite discipline.
Discipline kitu gani? Umemweka bwana yako barindi, si vizuri. Hakioni hata vile kapteni amekonda siku hizi.
Hata kosa kuendaje kama nakula nje peke yake?
Ai, jamani kazi usivo si vizuri. Wewe mtunze bwana yako. Akikuza njioni, unamtoa koti, unampelekea maji kwa mbafu anaoga, kisa unampatia kinywaji.
Kagendo. Kama kazi unafanya huko kwa bosi yako haitoshi, kuja ufanye hizo vitu zote zenye unaniambia saa hizi. Unajua saa zingine mimi nashangaa hata captain ametoka wapi.
Kwa nini?
Akiingia kwa nyumba akitoa koti, kuna nuka kitunguu. Hiyo ni spray gani?
Na hiyo ni koti tu.
Hiyo ni koti tu. Soksi nazo akitoa kutanuka nini?
Ai Kadhure uko namba ya mbaya. Aki lakini yenyewe aki Kadhure naye tukue serious. Ye? Kale katoto kenu aki mnampangia aje?
At least namuombea asikue kama baba yake.
Kwani unataka akue kama nani?
Hata kama sio kama mimi, akuwe kama babu yake. Unajua alikuwa mmoja waliopigania uhuru wa Kenya.
Ai Kadhure mimi nimeshindwa na wewe. Leo aki leo uko na vituko.
Unajua niko off. Na kama so akili pia iko off kidogo.
Tafuteni kila mfuko. Jamaa huyu jamaa ana pesa. Tafuteni vizuri.
Ipendi jo mazee. Iza iza. Usiniumize.
Mtoe hiyo kitu, mtoe hiyo kitu.
Mazee chukueni lakini msiniumize, chukueni lakini msiniumize.
Umeficha pesa wapi?
Sina do.
Kwani ulikuwa unalipa nyumba na nini?
Ilikuwa nitoe kwa simu.
Patie simu.
Wewe mtu. Mzee budako kama nani?
Tuongee buda.
Dad.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Eh.
Mzee ni nini?
Ah, sawa ndio huyo.
Pesa account.
Your Excellency, I want to assure you in a special way, Your Excellency. Ukinipatia hii contract, you will never regret.
Na pia nilikuwa naonelea tukitengeneza hizo barabara tuweke light, security lights.
Exactly, Zena. In fact, Zena ni kama amenisoma akili.
The lights will be of great importance. Ndio tuweze kupunguza pia insecurity hapa Mzalendo.
Hiyo kazi, Your Excellency, nitaifanya vizuri. Hii kazi kama hii ya Machakos County ni ndugu yangu Nyabuta alifanya.
Na by the way, kuunda hiyo barabara usiweke bumps. Mtu akipita hapo, rrr, ameenda.
Wewe, lazima bumps iwekwe.
Captain.
Hata Your Excellency, ile kitu nitafanya, nitaweka CCTV cameras ambazo zitatusaidia wale hooligans ambao wanaharibu hii mpira ya kandanda waonekane vizuri wakirusha hii mawe.
I like your idea, Kisi.
Yes, Your Excellency, si kupenda kwangu ni vile nilizaliwa surprise person. Hata shule yetu Nyakemincha ni mimi nilitangulia, walimu walikuwa wanashangaa natangulia na school fees inafukuzwa. Your Excellency, Your Excellency.
This episode of Gavana was filmed at Classic Moldings located at Calico Complex, Mombasa Road. Classic Moldings, the home of creative interiors.